Tunaenda kusoma. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huhifadhi mifupa yake yote, hawakuvunjika hata umoja. Hawakuvunjika hata umoja. Mungu apate kusifiwa sana. Mungu apate kusifiwa sana. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Lakini Bwana humponya na hayo yote. Huhifadhi mifupa yake yote. Huhifadhi mifupa yake yote. Hawakuvunjika hata umoja. Bwana huhifadhi mifupa yake yote. Hawakuvunjika hata mmoja. Mungu asifiwe sana. Mungu apate kusifiwa sana. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Hawakumvunja miguu. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Hapana mfupa wake utakaovunjwa. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Ndiyo, Mungu alihifadhi mifupa ya Yesu Kristo, haikuvunja hata kamwe. Na pia kama gisi Mungu aliahidi Waisraeli jinsi gani watakavyomla mwana kondoo, aliwaambia kwamba wasivunje mfupa wa mwana kondoo, wasivunje mfupa wa mwana kondoo. Na ndio maana waaskari hawakuwa na sababu yoyote ya kuvunja mifupa ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa ameshakufa. Alikuwa ameshakufa. Mungu apate kubarikiwa sana. Mungu asifiwe sana. Basi nakutakia sherehe nzuri ya Pasaka mwaka huu. Ubarikiwe. Nawashukuru sana kwa jinsi mnazidi kuambatana nasi. Basi kama ulibarikiwa na yale umetoka kuona, please jaribu kuwatumia wengine ili wapate kubarikiwa pia. Ukitaka kusikia mengi, unaweza kujiunga nasi hapa.